Nimeona mambo mengi sana kwa Mungu. That's why ukinikuta na mwabudu Mungu, napenda kumwabudu Mungu kwa sababu kuna uhalisia ambao nimeuona. Daudi akacheza, akafurahi, akarukaruka. Mke wake alikuwa yuko dirishani anamshangaa. Anasema mbona mfalme kama kichaa? Anacheza, anashangilia, anashangilia, madhabahu ya Bwana imeletwa, anarukaruka, akaita watu, akawapa mikate, akatoa sadaka. Mke wake akamwambia, nimemwona mfalme kama kichaa analukaluka. Binti huyu alikuwa anaitwa Mikaya. Daudi akasema, hujui Mungu aliyenikubali mimi na kumkataa baba yako. Hujui Mungu alinitoa wapi. Hujui nimekutana na mguso wa Mungu wapi. Unatukana kwa sababu hujui. Hapo kwanza nilikataliwa nyumbani. Nyumbani tumezaliwa 8 na nikiwa mtoto wa 8, na nimekataliwa na baba zangu, nimekataliwa na ndugu zangu, nikatengwa, nikawa ni mfuga kondoo. Nikachunga kondoo mbali nikiwa ni kijana mdogo wa miaka 17. Hawakunionea huruma kama kuna simba porini, hawakunionea huruma kama kuna dubu porini. Wakanipeleka huko kwa sababu hawana uhakika hata na uzaliwa wangu, maana mama yangu alichukua mimba hatiani. Nikakataliwa kabisa, sikupendwa kabisa. Lakini ni Mungu tu alimtuma nabii nyumbani, ni Mungu tu alimtuma Samueli nyumbani aje aseme kitu. Katika kuchagua watu, watu wote wakakataliwa, nami Mungu akanikubali. Nikapakwa mafuta nikiwa na miaka 17, nikiwa polini, lakini sikuingia kuwa mfalme. Nimekuwa mtumishi wa baba yako Sauli. Baba yako ametaka kuniua zaidi ya mara 21. Nimeishi kwenye mapango na mapango, nimekataliwa katika kanda zote, nimekataliwa mahali kote. Oh my God, Mungu aliyenitoa huko ndiye namchezea leo. Mungu aliyenitoa kule ndiye namwabudu leo. Wewe humuoni, mimi namuona. Wewe umetokea kwenye familia ya kifalme, mimi nimetokea kwenye familia ya wachunga kondoo.